County Secretary, sisi vijana hatupendi madharau, hatupendi madharau kabisa. Juzi alipigia chairman simu akasema anataka kukutana na vijana sports wote, yeye mwenyewe. Lakini wakati pale tulienda tulikuta alitutumia waziri wa tourism na agriculture. Mtu wa waziri wa agriculture na tourism hakuna mahali anahusiana na sports.
Mtu wa kwanza sisi tunalaumu ni huyu CS wa sports. That guy is confused. He needs to be in a kitchen. Anapika huko, hajui kitu yote ya mpira. Jamaa hajui hata timu moja iko na watu ngapi.
Wakati tulicheza tournament ya Moses Kuria, semifinal, governor alituambia vijana wakishinda anawapa 500,000. Vijana walipiga finali wakashinda. Sasa tunaenda mwaka moja hatujapata 500,000 yao. Moses Kuria pia alikataa hiyo finali ichezwe. Kwa hivyo vijana waliumia mara mbili, mwambie apanguze hii yake.
Hakuna kiongozi wa kaunti amesaidia pale. Tuko na basi ya kaunti, tunaambiwa hakuna mafuta, tunaambiwa hakuna insurance. Sasa maana gani mnatuletea basi isimame pale? Si tuchome badala kusimama pale.
Bwana gavana, wewe ni kichwa ngumu, sisi ni kichwa ngumu. Pelekana. Ai, wewe.
Ningependa kuwajulisha leo tumekuja kwa amani. Mnasemanga hii ni Gen Z na Gen Z ikiamka mambo yatachemuka. Kwa hivyo tunawaomba, tunawasihi county government, county offices, hii maneno mchukulie kwa uzito na muingilie kati.
Kwanza tunataka kusema tumetoka kwa anti-corruption, na venye wamesema hawajakataza stadium kutengezwa. Kwa hivyo tunataka county itutengezee stadium, hiyo ndio tunataka. Hakuna kuchanganywa, tusichanganywe. Vijana lazima mpiganie right zenu za stadium, lazima tusinyamaze. Hii ni kitu lazima. Na narudia tena, it's not a request, it's a command. Leaders, you should not eat your words. You should not. Na tunawaambia mkijua ni talent ngapi tunapoteza hapa Isiolo juu ya hiyo stadium. Hey, my friend, mnatuchezea. Mnatuchezea. You are playing with the fire when you are sitting with the fire. Lazima mtu atuokoe na ukweli. Stadium itengeze na hatupembelezani kuhusu stadium. Years down the line. Stadium. Na tuna talent. Tuna talent. We should not do that. As leaders, we should not do that. Sina mambo mingi juu tunakasirika. We have been tied for so long pahali pamoja jamaa. Wametufunga pahali pamoja siku mingi. Kwa hivyo mimi nasema wacha tuachie hapo, lakini stadium lazima hatutachoka. Hatuchoki jamaa, lazima stadium itengenezwe. Asante.
Okay. Sawa sawa. Asante Edu kwa hiyo representation. Challenge nyingine youth sisi tuna face kama hatupati facilities za kutosha ni mambo ya drugs. Drugs itaongelelewa na Sugar. Sugar wapi Sugar? Sugar, Sugar. Wewe tueleze mambo iliendaje?
Oye, oye, wamchana oye. Wamchana oye. Wamchana oye. Jamani, ni siku moja mzuri sana. Oh, sijazoea kamera unajua. Wamchana, iko kitu moja wacha niwaambie. Mr. Officer, hata uko hapa ni mzuri, lakini unaona hao vijana wako hapa. Ni vijana wadogo na yani hiyo stadium imekaa sana. Nimechezea hapo mpira, yani mimi mwenyewe nimecheza bola hapo, hakuna exposure. Umenipata? Hakuna exposure hapa. Hakuna mtu yani ya kusaidia. Na huyu gavana yetu ni kijana, yeye anafaa kitu ya kwanza kuangalia field, angalia vijana. Nataka vijana ndio kuwarudi kwa baranda kule miraa ama wakuwe wanatumia madrugs. Hata si madrugs tutoa kwa mpira. Umenipata? Sasa ile kitu muhimu tu hapa chief officer, ile kitu tunaomba tu hiyo ground tu waishughulikie. Hiyo tu, tusifanye ati kwe ni issue kubwa kwa sababu pesa mko naye.
Kila wakati, kila mwaka mnatenga pesa hiyo stadium. Hakuna siku mjaipatiwa pesa stadium. Kila wakati, kila wakati iya yote mnatengia pesa ya stadium. Umenipata? Lazima hiyo stadium mtengeneze. Si ati kuomba, hiyo stadium mtatengeneza county government.
Si tafadhali.
Si tafadhali. Hiyo vijana lazima wacheze kwa nazi. Naomba vijana tafadhali mjishikilie tu hivyo, msiingie kwa madrugs. Itawatoa tu timing, lakini gavana usifanye vijana waende kwa mambo mbaya mbaya na wasikule kitu mbaya. Tafadhali Mr. Governor, tengenezea vijana kiwanja, vijana wacheze ball.
Sisi hatujasema stadium isiendelee kujengwa. Stadium iendelee kujengwa, kuna the county government inafanya hiyo kazi. Usiniulize mbona haijamanya.
Nadhani kwa mambo zile za uwanja ambaye tunaitumia zile ambaye ndogo ndogo kidogo, nadhani serikali ya county government kidogo imetukulia hizo uwanja zetu, ziko na pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa hizo uwanja. Uwanja kama yetu haswa, kuna uwanja karibu tatu, kuna uwanja tatu ambazo zilikuwa zimetengwa pesa ambayo ya kutengeneza nayo uwanja tano, sio tatu. Jamaa, hizo uwanja hazijatengenezwa. Uwanja kama ya Obera ambayo ilikuwa imetengewa 10 million, hiyo pesa haijafanya kazi mpaka saa hii. Uwanja kama ya Bula Mpya ilikuwa imetengewa 10 million, hazijaguzwa mpaka saa hii. Uwanja kama ya Ngaremara imetengewa 2 million, haijaguzwa mpaka saa hii. Zile uwanja zingine ambayo zimeharibiwa juzi na mvua, hata hawana haja kushughulikia tena. Wakati tunajaribu kuwaitisha kwamba mkuje kidogo at least muweze kutusaidia mambo ya uwanja, wanajaribu kutuepa hata wamfiki, alafu mnakuwa mnasema kwamba mnaenda Nairobi. Sijui kama kura tuliwapatia mkiwa Nairobi ama tuliwapatia mkiwa Isiolo. Kwa hivyo jamaa, ile kitu gavana, ile kitu unafanya fanya tu ile kitu unafanya, lakini tutakutana. Kwa hivyo jamaa, hakuna haja tubembelezane gavana ama county secretary kusema kwamba eti kuja eti tukuongoje. Sisi tutaandamana hata kama ni mwezi mzima, tupate haki yetu. Uwanja lazima tutengenezewe, hatuwezi choka, lazima tutengenezewe uwanja zetu. Hizo uwanja zingine ambazo zinaharibika kama Kiwanjani, kama hiyo ya St. Paul, Kilimani, hizo uwanja tunataka jamani mtutengenezee.
Walifunga stadium wakapanua soko ya miraa. Tunawajua.
Uwanja ya Uhuru, ya Opera, hizo mauwanja mtutengeneze jamani, kwa sababu tuna suffer kama watu wa mpira. Hizo uwanja mtengeneze, kama hamwezi kutengenezea, wote tutaandamana tu na nyinyi mpaka mahali.
Hapa ndio iko challenges kubwa. Nadhani Kenya imechochea zaidi kuleta wa vijana kwa lami exactly, kwanza ni match fee ambayo katika county tuko na teams ambayo inacheza county pool A team 16 ambayo pesa yake tunalipa per year kwa miaka 1,632,000.
Hebu sikia, hebu sikia.
Hiyo ni pesa ya referee.
Hapana, mambo gani hii?
Tuko na pool B. Tuko na pool B ambayo tuko na timu 15 ambayo total amount yake ni 1,440,000. Tuko na timu mbili ambayo inatuwakilisha katika ligi ya regional ambayo match fee yao ambao wanatumia ni 192,000. So hiyo ni pesa ya referee peke yake ambayo tunalipa match fee, tukiongeza transportation na mambo mengine. Hii watu wamebeba mzigo mkubwa sana, ambayo haya mizigo tulikuwa tunatarajia kaunti yetu itaweza kutuondolea na kutusimamia, lakini tumekosa mtu ambao atatuondolea uzito na tumekosa watu ambao watatusaidia.
Wametuletea miraa,
Ndio maana leo tuko hapa tukiandamana.
wametuletea miraa
Na ya pili na ya kumalizia mwisho, ningependa kuwajulisha leo tumekuja kwa amani.
kabisa
Mnasemanga hii ni Gen Z, na Gen Z ikiamka mambo yatachemuka.
bana, kabisa.
Kwa hivyo tunawaomba, tunawasihi county government, county offices, hii maneno mchukulie kwa uzito na muingilie kati, muone vile mtasaidia penye mtaweza, na tunajua tuna uhakika kwamba mnaweza, sio hamwezi, kwa sababu tunashuhudia hapa most of the time tuko hii town tuko pamoja, ni town kidogo, tunasikia gavana ametoa pesa mahali fulani, mbona timu ya mpira isipewe?
Na sio kusaidia, ni pesa yetu, tunalipa ushuru. Kwa nini?
Kwani si hatujampigia kura? Tumepiga, wazazi wetu wamepiga, sisi tumepiga. Kwa hivyo tuna haki ya kupata hiyo pesa waweze kutulipia match fee, na haya mambo mengine yote yataongelewa na wengine. Ya mwisho nikimalizia, ya mwisho tunaomba nafasi hii ya chief officer. Tunataka mtu ambaye anajua shida yetu, anajua shida ya mpira, tupatiwe chief officer ambaye tuko na vijana wamesoma, wako na stakabadhi na wanaweza hiyo nafasi.
Kitu moja naambia, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupanga na Mwenyezi Mungu ndiye ametupangia mpangilio wa leo. Sisi kama wakufunzi tuko na challenges kubwa sana. Hizo mmesikia match fees, hizo mambo ya stadium zote zinatuface sisi. Kuna kitu inaitwa coaching courses. Coaching courses ukiangalia kaunti zingine wote wametengewa pesa, wanaenda coaching kila wakati. Wanaenda wanafunzwa wakufunzi, wanapata taaluma, wanaweza kusaidia vijana. Lakini hapa county government ya Isiolo hatujawahi tengewa pesa hata siku moja ya sport. Na mimi nauliza county assemblies kazi yao ni nini kama hakuna implementation wanaweza vijana? Ni kazi gani wanaturepresent? Hakuna bill wamepitiza ya vijana hata mara moja. Kwa hivyo sasa ni wakati wetu bill ipitizwe ya sport bill. Tunataka tuandike sport bill iweze kupitizwa ndio iweze kusaidia coaches, iweze kusomesha huyo mtoto, iweze kusaidia mkufunzi aende kupata taaluma, apate clinic, aweze kusaidia hawa vijana. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kama muwezi kutimiza ile matakwa yetu ambayo tumeleta mbele yenu leo, sisi hatuwezi wacha mapambano na nyinyi. Bado tutaendelea na mapambano, bado tutaingia kwa lami na bado tutademand haki yetu, na bado tutaita hata international community. Kama hata Kenya uangalii, tutaita hata international community, international media waweze kuitafini maneno, kwa sababu haki ya vijana inadhulumiwa. Asante.
Sasa sisi tuko na shida ya hizo equipment za ball, mostly majezi, ma football, na ni aibu sana kwa a whole county kukosa kampira surely. Bwana Governor, it is very shameful of you bwana. Na tuyuko hapa siasa. Hapa tuko maneno ya football, ndo maana usikii nani ama nani. That is one. Kitu ya pili ni jezi. Ile jezi ya mwisho sisi tumeona kutoka kwa governor ni ile siku ya ile tournament yake. Hakuna hata siku moja amekuja. Mtu wa kwanza sisi tunalaumu ni huyu CS wa sport. That guy is confused, he needs to be in a kitchen. Anapika huko, ajui kitu yote ya mpira. Jamaa ajui hata timu moja iko na watu ngapi. Anakuja anakuuliza, ala, kwani mnacheza watu 22 ndani ya uwanja? Ajui chochote. That is one. Ajui, abadilishwe atoke. Ya pili, hakuna vile sisi kama county tuta ngoja, ngoja, ngoja. Hakuna vile sisi kama county tutakuwa tunategemea county jirani, na sisi pia kuna pesa inaallocatiwa hapa ndio itusaidie sisi. Hawa ni sisi hatutaki kutusi mtu. Bwana gavana, wewe ni kichwa ngumu, sisi ni kichwa ngumu. Pelekana. Ai, wewe. Kila siku si hatuna kazi bana. Hapa tunafanya daily.
Vijana wetu wale wako kwa mpira si vijana ambao wako ni vijana wa town. Tuko na vijana wengi ambao wako kwa mpira, na tunaomba hii bursary hata sisi kama football fraternity tuweze kutengewa na allocation ya kwa sababu ya bursary. Sisi tume request tu, tuko na teams like almost 50. Tunaomba tu kama itawezekana like 150 students wale ambao tuko na wao katika county tuweze kutengewa bursary waweze kusaidika, na hiyo itakuwa ni mzuri sana, ili kwa sababu vijana wetu si wazee, vijana wale wako kwa mpira ni vijana wengi wako kwa shule na wametaabika sana hata katika kupata fees ya kulipa kwa shule, wazazi wametaabika, na kama wako kwa mpira wasaidike wakiwa kwa mpira. So tunaomba kwa bursary kwa football tutengewe hiyo haraka.
Maneno na transportation, sisi hatujawahi saidiwa na county kwa upande wa transportation. Timu kama ya Ngaremara, Beirut walikuwa division 2. Hawa vijana wameng'ang'ana na mifuko yao, hakuna kiongozi wa county amesaidia. Pale tuko na basi ya county, tunaambiwa hakuna mafuta, Tunaambiwa hakuna insurance. Sasa maana gani mnatuletea basi isimame pale? Si tuchome badala kusimama pale. Pale ukiona tena maneno mengine, sisi kama vijana ya sport ya Isiolo, maneno na hii transportation imekuwa shida. Kama hii nani hii governor hii amekuwa ametuchezea, hatusaidii, hatufanyii nini. Chief officer tukienda pale anatuambia tukuje kesho. Kesho kwani siku ile tulipiga kura, tulipiga kesho? Tulipiga kura asubuhi mapema na tukatoka ndani. So kama ni hivyo 2027 ndio hii. 2027 ndio hii. So hatutaki kulagaiwa, hatutaki kusumbuliwa akili. Kama ni haki yetu, tupatie haki yetu, na sio tafadhali, na hatuombi. So ni hayo tu basi, iwekwe insurance, iwekwe mafuta, vijana waende game.
Mimi kitu moja nataka kuambia county government ya Isiolo, haswa county secretary, sisi vijana hatupendi madharau, hatupendi madharau kabisa. Juzi alipigia chairman simu akasema anataka kukutana na vijana sports wote, yeye mwenyewe. Lakini wakati pale tulienda tulikuta alitutumia waziri wa tourism na agriculture. Mtu wa waziri wa agriculture na tourism hakuna mahali anahusiana na sports. Chief officer wa sport, director, CC wote wako hapa, na hiyo siku hakukuja kwa sababu hao ndo tulikuwa tunataka wajibu maswali yetu moja one by one. So sisi tunataka kuambia county secretary, sisi hatutaki madharau. Hii ni kionjo ya leo. Next time tumesema tunarudi hapa na tire, tunarudi hapa na kila kitu ambaye tuko naye. Juzi wa Monday, yes. Juzi tulienda pale kwa police station kusainiwa hii demonstration. Chief officer alisema tusisainiwe. Sisi hii tunapitia ni sheria tunapitia. Sisi hatukuji nyuma nyuma, ni sheria tumepitia. So county secretary, leo hauyuko hapa. Hii message tulipatiana 3 months ago. Governor ilimfikia, ni madharau walishindwa kutujibu. Lakini leo sisi tumehakikisha tumefika hapa. Na Monday hatutakosa kufika inshallah. Tutafika hapa bado. Yes, na ukweli sport na kitu yote ambaye vijana wa sport wanataka, tunataka by kesho. By kesho hatuongoji, by kesho ikuwe imerespondiwa haraka iwezekanavyo. Hiyo ingine ambaye chairman ameongelea job and contract. Kuna vitu mingi sana like tuseme Wabera Ward kuna 10 million imetengewa kutengeneza kiwanja tunasikia. Bula Pesa kuna 10 million huko. Wabera huko chini Garamara tunasikia pesa. Huko Acacia tunasikia kuna pesa. Hii pesa ikirudia vijana, hiyo vijana wanaishi Wabera Ward wapatiwe hiyo contract, hiyo pesa bado itarudi kwa hii vijana wa sports na ni hao watafaidika. Huwezi toka hapa uende tuletee Nairobi mtu wa contract apatiwe hiyo kazi, hiyo 10 million iende huko, vijana hapo wafaidike na 30,000, hiyo tumekataa kabisa. Kama ni mambo na jobs, vijana wako na pesa, wako na wazazi, wako na kazi kubwa kubwa, au wapatiwe hiyo contract na hiyo kazi ifanyike.
Mimi nadhani ile challenge zote tunaongelea hapa, kama ingekuwa anchored in a sport bill, leo hatungegoma. Hatungeweza kuomba pesa. Unajua siku hizi tunakaa kama sisi tunaomba pesa mtu wa mfuko. So sisi probably tutatafuta support from relevant groups, tutaweza kukama hapo na policy ambayo ita lead to having a sport bill. So chenye sisi tu tunaomba ni goodwill ya governor, labda atumie majority leader aweze kutupitishia sport bill iwe sheria. Na ikipitishwa nadhani sisi hatutaomba, tutakuwa tunajua every year tuko na 10 million, 20 million tunapangia. Lakini saa hii unaenda unaambiwa, kama jana niliambiwa docket ya sport iko na shilingi 200,000. Hiyo hatutaruhusu. So sport bill probably tutakama up na tujue mali labda ilikwamia. Tunaomba within one month tuwe na sport bill yetu. Andika hapo tafadhali bwana chief officer, one month tunataka goodwill. Labda sasa shida zetu ni mingi. Umoja aliongelea transport, sisi tunataka basi ya sports. Sisi hatutaki kugawana basi na ministry zingine. Tuwekeni basi yetu mbili, hata kama ni ile 46 46 kwa Ministry of Sports, ili tuweze kujipangia. Ya mwisho, hii dunia ni mzuri mtu akuwa ukweli. Wakati tulicheza tournament ya Moses Kuria semifinal, governor alituambia vijana wakishinda na 500,000. Vijana walipiga finali wakashinda. Sasa tunaenda mwaka moja hatujapata 500,000 yao. Moses Kuria pia alikataa hiyo finali ichezwe. Kwa hivyo vijana waliumia mara mbili.
Mwambie apanguze hii yake as fast as possible. Ile ingine labda probably tutakupea nafasi soon as possible. Umesikia shida yetu bwana Chief Officer, sitaki kupreempt labda mambo uko naye, lakini sisi wakati utaongoa consult sisi Monday tunarudi hapa. Karibu bwana Chief Officer.